Viongozi na watumishi wenzangu, ufadhili huu umetokana na dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kukuza, kuimarisha, kuendeleza mtaji wa rasilimali watu katika TEHAMA ili kuhakikisha kunakuwa na wataalamu ambao wanaendana na mabadiliko ya uchumi wa kidigitali kwenye nyakati za mapinduzi ya nne ya viwanda zinazochagizwa na matumizi ya teknolojia zinazoibuka, emerging technology. Viongozi na watumishi wenzangu, sera ya TEHAMA ya mwaka 2016 pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi zinatambua kuwa uchumi wa kidigitali ni muhimu katika kuleta maendeleo kwa kuongeza ufanisi katika uzalishaji na utekelezaji wa shughuli mbalimbali na kutoa fursa za kuongeza vipato vya wananchi na taifa kwa ujumla wake. Mradi wa Tanzania ya Kidigitali unaotekelezwa na wizara mbili ambayo ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, unalenga kuleta mabadiliko ya kidigitali kwa kuwezesha muunganisho ya kidigitali ya kikanda na ya kimataifa ili kuweza kukuza uchumi wa kidigitali, digital economy, kuongeza na kubuni ajira zitakazotokana na ubunifu na uwepo wa mazingira wezeshi, uwepo wa ukuzaji wa viwanda vidogo vidogo SMEs, kukuza stadi za wataalamu wa ndani ya serikali na waliopo nje ya serikali, pamoja na kuongeza uwezo na utoaji wa huduma za serikali. Ndio maana leo hapa tunashirikiana na watu wa utumishi kwa sababu wao ndio watoa huduma za serikali. Tunatarajia kwamba nyinyi ndio rasilimali watu ambao mkienda huko kusomeshwa, mkirudi hapa, tuna imani kwamba utoaji wa huduma wa serikali utazidi kuboreka. Hivyo mradi huu ni muhimu kwa ajili ya kukuza uchumi wa viwanda na ustadi wa TEHAMA nchini. Jambo la muhimu kwenu ni kuhakikisha mnarudi mkiwa na uelewa wa teknolojia zinazoibuka, yaani emerging technology. Viongozi wenzangu na watumishi wenzangu, kupitia mradi wa Tanzania Kidigitali, wizara iliunda kamati ya kufanya tathmini ya mahitaji ya mafunzo iliyofanywa na Ofisi ya Utumishi pamoja na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika wizara, idara, wakala za mamlaka za serikali za mitaa ili kubaini mapungufu ya mafunzo na ujuzi adimu wa kidigitali. Ndio maana leo hapa tuna mchanganyiko ya watu mbalimbali. Tathmini hiyo ilionyesha uhitaji mkubwa wa kujenga uwezo kwenye maeneo ya kipaumbele ya teknolojia zinazoibukia, kwenye maeneo ambayo tuna upungufu kwenye maeneo ya cyber security and forensics, network design and administration, business analysis, software development and administration, AI, artificial intelligence and machine language, Internet of Things, big data analytics na kadhalika na kadhalika. Kwenye ule wimbo unasema emerging technology, ile ndio gap kubwa ambayo tunayo, na sisi hawa watu 20 ambao wanatangulia kwenda wataenda kujifunza sana kwenye maeneo hayo. Viongozi wenzangu na watumishi wenzangu, hafla hii ya leo ni utekelezaji wa awamu ya kwanza ambayo inajumuisha watumishi 20 kati ya 211 ambao waliomba kwenye kozi ndefu ya kusoma nje ya nchi. Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi wa utawala kwamba tuna kozi ndefu na kozi fupi. Jumla ya ufadhili ni watu 500. Kwa hiyo watu 450 wataenda watafuata kusoma kozi fupi, alafu watu 50 watasoma kozi ndefu, ambao kati ya hao 50, 20 ndio nyinyi mnatangulia, ndio bachi ya kwanza inaenda kusoma. Hivyo nitoe rai kwa kila aliyepata ufadhili huu kutumia kikamilifu fursa hii kujifunza kwa bidii na kuwa na uelewa mzuri wa masomo mtakayokuwa mkifundishwa, ili mkirudi muweze kuleta mabadiliko chanya yatakayosaidia kuboresha utoaji wa huduma za serikali. Maarifa na ujuzi mtakaopata muweze kuwapatia watumishi wenzenu ili kwa pamoja tuweze kushirikiana na hatimaye kuleta maendeleo ya nchi kwa ujumla wake. Moja ya vipaumbele ya serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni kukuza vipaji na kukuza maendeleo ya wataalamu wa TEHAMA kuanzia ngazi zote za elimu. Pamoja na ufadhili huu ambapo takriban bilioni 4.5 zimetengwa kuwezesha wanafunzi wa muda mrefu na mfupi kwa wataalamu ya TEHAMA nchini. Tuna bajeti ya 4.5 bilioni ambayo hiyo ndo itawezesha wanafunzi kwenda kusoma wale wa muda mrefu na muda mfupi. Jumla wao mtakuwa na wanafunzi 500 ndani ya serikali. Pia kwenye hili wizara pia inaendelea kufanya miradi mingine mikubwa miwili, lengo pia kuwezesha utaalamu. Tutajenga vyuo viwili. Chuo kimoja kitakuwa Nala Dodoma, kitakuwa ni technical kwa ajili mambo ya TEHAMA, na chuo kingine tutajenga Kigoma, na vyuo hivi vipo vishaanza kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Kwa hiyo tunatarajia inawezekana kati ya nyinyi mkirudi mnaweza mkapelekwa pale mkawa wanafunzi, wakufunzi, si ndio hivyo, wakufunzi mkawa mnasomesha. Kwa hiyo tunatarajia at least tuwe kwa jitihada hizi zote ambazo zinaendelea, pia tu kwenye mradi huu tutajenga vituo vya ubunifu 8 kwenye mikoa ya Arusha, Mwanza, Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mbeya, Zanzibar pamoja na Dodoma. Kwa hiyo hizi zote ni jitihada za serikali ambayo zinatekelezwa. Ndugu viongozi na watumishi wenzangu, ni matumaini yangu kuwa kupitia juhudi hizi za serikali ya awamu ya 6 itakuwa ni chachu pia kwa sekta binafsi kuungana nasi kuongeza vyanzo vya ufadhili, kufanya uwekezaji wa kukuza rasilimali watu ya TEHAMA nchini. Kama kakaangu alivyosema, tunapoelekea sasa hivi ni serikali ya digitalization, maana tunaenda kwenye e-government. Sasa kama tunaenda huko, maana uhitaji wa wataalamu wa TEHAMA ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Kama yetu watu 500,000 kama sikosei na plus, lakini kwenye hao ambao tupo sure tutawafadhili ni watu 500. Sasa unakuta ile gap ni kubwa. Serikali kama serikali tunaweza tukachukua muda mwingi kusomesha, lakini sasa tuhakikishe kwamba tunaita wito kwa sekta binafsi kushirikiana na serikali ili kuwezesha kuwekeza kwenye rasilimali watu ya TEHAMA hapa nchini. Azma hii imetiliwa mkazo pia katika mkakati wa miaka 10 wa uchumi wa Tanzania ya kidigitali, ambapo serikali imelenga kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha TEHAMA na kuwa na wataalamu wabunifu wabobevu kwa ngazi za kimataifa. Tunatarajia tukifanya jitihada hizi tutakuwa na wataalamu ambao ni wana ubunifu na wabobevu, hata tukaenda kwenye mashindano yale ya kimataifa kwamba tunajulikana Tanzania nasi pia tumo. Kama sikosei, sijui mwaka huu mwaka jana, nahisi Tanzania kwenye ile ranking World Bank tulikuwa sijui nchi ya 26 kama sikosei mwaka jana. Tanzania maana mwaka jana tulikuwa ni nchi ya 26 duniani kwenye maendeleo ya TEHAMA, na East Africa nahisi tulikuwa ni wa kwanza. East Africa ni wa kwanza.